51-year-old Damaris Mbithe checks on her maize harvest. She lives in Mosocho village in Kisii. She is HIV positive. She knows all too well the scorn and stigma attached to the disease.
The time nilikuwa bedridden, niligonjeka kabisa, nikafura mwili wote, alafu ndio nikapata kukua sina fahamu, niko kwa nyumba muda wa siku karibu wiki, nikiwa tu ndani ya nyumba, sina jirani wowote wa kuja kunisaidia wala kuniona.
Her status deteriorated almost to the point when it would have been too late to save her, but a local pastor, Thomas Anyega, stepped in just in time.
Alafu ndio tukaamua kuenda kutafuta njia ya kupata hiyo dawa, tukamletea hiyo dawa na kumwekea. Tulipomwekea hatukukoma kwa hapo, tulizidi kuja kumtembelea na kumuona, sababu alikuwa kama hana mwenye kumsaidia.
Ndio walikuja wakaniongelesha kwa hii dirisha, ndio wakaniuliza ni nini mama, utoki kwa nyumba, fungua dirisha. Nikawaambia hata nguvu ya kufungua dirisha sina, nitatake time, nitafungua lakini nitachukua muda.
Na sasa tume-extend program kwa community yetu yote.
After getting back onto her feet, she joined a support group. It is called the Ranganga New Vision, a community-based organization in Ranganga location, Mosocho village, Kisii. It falls under the larger Mwanyagetinge Care and Support Initiative. They operate from a single room within the Ranganga Health Center, a contribution from the center's benefactors. It is here that they meet, share ideas, and provide support to one another.
Hii kuhara tulikuwa tumefanya management yake.
Innocent Makori is the chairman of the group. He has been living positively for 9 years. He was widowed last year, leaving him to take care of his 7 children. But his is just one of many similar stories.
Ranganga New Vision hii imelea watu wale ambao wengine hata wakitoa ushuhuda zao ni za ajabu mno, hata ni ya kuhangaisha akili za watu.
Kajiunga nao hiyo vikundi, wakaanza kusaidiwa, na vile waliendelea kumsaidia na mimi nikazidi kumlea katika neno na kumfundisha na kumfariji na kumtia nguvu.
From just a few members in 2005, it has grown to a membership of 36, all of whom are living positively with HIV.
Kweli tuliungana tukiwa watano tukaanza hicho kikundi, na leo nafikiri mmeona vile watu walikuwa wengi.
Charles Matara is a new member of the group. His predicament, like many in the group, is further compounded by poverty, vastly limiting his ability to fight the virus.
Nanyora nde buya, ogokora egasi nanyora nagora ebando nasi, ekero bono chinguru chiro, bono buna nachaka korwara iga, bono kende timbwati.
In a rural setting such as this, support groups struggle to keep afloat because most members have financial burdens to contend with and social stigma to work around.
Oyo abamaete bonsi, chimasi mbamaete bonsi, koyo omanyete mpaka bamaete, bono oria okondora ng'a nindwarete nere nkomanya ng'aki nere ondorire, eh. Bono tingomanya bonsi mbakamanyete.
Kuna wale ambao wanaishi maisha ya chini kabisa, hata hawana nyumba. Hatujaomba serikali ijengee nyumba, lakini tunaomba serikali isaidie hata chakula.
But even in this environment, they push on, combining their efforts in income-earning activities like farming and selling their produce to benefit those with the least in their group.
Tunalima napier grass ambapo tunauza, tunafanya merry go round. Na hii pesa tukipata, tuko na watoto mayatima juu ya kikundi kuona wakule nini waende shule.
The support group has helped Mbithe and her fellow members get on the antiretroviral regimen, giving them hope and the will to fight on, living the rest of their lives with renewed vigor. Zipporah Cavani, KTN, for Mending the Ribbon.